KTN News.
Opposition leader Raila Odinga has, for the first time in months, publicly and directly hit out at President William Ruto over his handling of the current flood situation in the country. Raila, who spoke at a food donation exercise at the Mukuru kwa Ruben slums in Nairobi, said that President Ruto has failed Kenyans and that he would still fail the country even after being given 10 years to turn things around. KTN's political affairs reporter David Muthoka now looks at the reignited rivalry between Raila and President Ruto just when the two sworn enemies seemed to be reading from the same script.
The bitter rivalry between opposition leader Raila Odinga and President William Ruto took a new twist on Friday at the Mukuru kwa Ruben slums, where Raila had gone to donate food and non-food items to victims of the pounding floods. A visibly charged Raila went for President William Ruto's jugular over the ongoing demolitions of houses at the slums, which is part of the government's plan to relocate Kenyans living in areas likely to be swept away by floods.
Hawa watu kama mnataka kuwahamisha watu, kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hawa watu kwanza, ndio uweze kubomoa. Lakini hapana weza kubomoa manyumba ya watu pale wananchi wanaishi na kuna mahali ya watu kwenda. Wananchi si wanyama, wananchi si wanyama, sio swala mpaka muwe na moyo ya utu, sio? Lakini wakija na kifua, sisi ndio kifua.
Raila said that the president had failed, and if given another 10 years, the head of state would still fail.
Hali imebadilika, imebadilika. Sio ameshindwa, sio ameshindwa. Walishindwa na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia.
We are in a disaster of floods. Kweli si kweli? Lakini mjue ya kwamba Ruto mwenyewe ni disaster.
The opposition leader did not spare President Ruto's cabinet secretaries, who he said were exactly like their boss.
Profesa Magoha na Machogu, unaona tofauti? Unaona tofauti? Ni kama usiku na mchana. Mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri, unaona wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu. Ati sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu, sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni takataka.
Wametuma habari saa hii, wasema hatafungua shule, hawajui mpaka lini. Ikiwa ni hivyo ni basi, lakini wasitume hiyo habari at midnight. Leo wametuma saa afadhali kidogo.
Raila, who has just returned to the country, has well reignited his rivalry with President Ruto after months of political ceasefire in which the two jointly campaigned for Raila's African Union Commission chairperson bid. Just what may have changed Raila's tune and how could it interfere with the government support for Raila's AUC bid going forward? David Muthoka, KTN News at the Mukuru kwa Ruben slums, Nairobi.